Naam, hii ni Wednesday Live kwa muda mwingine tena ambapo niko nanyi kuweza kuwaletea kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa michezo. Kama kawaida, hatuzungumzii mchezo bali tunazungumzia mchezo. Na leo ninao furaha kwa maana ya kwamba nipo katika mchezo ninaopenda, the game of my life, na kikubwa zaidi nimekuwa motivated kuwa invite watu ambao I saw them growing up, nikaona walichokibadilisha katika mchezo, lakini nimeona walichobadilisha zaidi kwa kufikia maamuzi na kupiga hatua katika kile ambacho kilikuwa ndani ya fikra zao kuweza kukuza mchezo wa mpira wa kikapu kwa upande wa wanawake. Leo nipo na wachache kati yao, lakini naweza kusema kwamba vichwa behind Tausi Royals, na nipo nao hapa Tukusubila Mwalusamba Mwalusamba.
Mwalusamba.
How are you?
I'm fine. How are you, Patrick?
You good?
I'm so good.
Maureen Caesar.
Energy, energy.
Coach Momo. Yeah. Naona vibe hilo, lakini nipo na Delaware Yasmin.
Hi, hi, hi. Yeah, that female.
Yaya. Yaya the female. Well, unaweza kaniona napata vibe na hili vibe inaletwa na wao kwa kiasi kikubwa sana. Na kama nilivyokugusia ni kwamba tunachokizungumzia leo hii ni mabadiliko na uthubutu kuweza kufanya kitu kwa vitendo, si tu kwa kuongea, kwa kile ambacho walikifanya mabinti hawa ambao walikuwa katika timu tofauti, walikuwa pamoja, wakaenda kila mtu katika eneo lake, wakarudi. Last season Jasmine akiwa timu nyingine, Tuku captain wakati huo wa Vijana Queens, Momo naye akiwa huko huko, lakini wamekutana tena pamoja wakiwa na timu inaitwa Tausi Royals. As we talk, bado hawajacheza game mbili, lakini jinsi ambavyo wanavungusha, yani wanacheza ligi ya mpira wa kikapu Dar es Salaam, WNBA hii hapa. Sawa, nimewasifia sana, lakini wacha sasa tuanze kuongea.
Mno mno.
Well, kwanza ningependa kufahamu, unajua of course tunaongea na tunafahamiana nje ndani ya uwanja, lakini kikubwa ni concept behind, yani kwamba nini kiliwafanya kwanza mrudi tena wenyewe washikaji kitimu, sio kwamba kimaongezi, kurudi tena kitimu na kufikia wazo la kuanzisha timu hii ya Tausi Royals.
Okay. Kwenye upande wetu kuanzisha timu ya Tausi Royals sio maamuzi ambayo yalitokea overnight. Ni process na mawazo ambayo yamechukua muda, fikra na mipango mingi. Kuna muda ambao ukafika, we weren't even sure kama tutafanikiwa au la because of lack of financial support. We weren't sure if we're going to get enough players. So kwa kuna vitu vingi ambavyo ilibidi tuingize ili kuweza kufanikiwa. So we're glad that we took the time, tumetafuta watu sahihi to join us on this journey and tukafanikisha na tukaweza kubuild a strong team mpaka tumeweza kuparticipate in this season na kuperform vizuri. We've lost some, we've won more, and huu ndio mwanzo tu. And we're glad that tumefikia kwenye this time in our lives sasa hivi kufanya maamuzi ambayo hayakuwa rahisi because wote tumetoka sehemu tofauti na kwa maamuzi tofauti we're here now, and it's just Tausi, ni Tausi tu.
Royals Royal.
Well, Tuku utakuwa na maswali yako, Momo utakuwa na maswali yako katika hili hili la kwanza. I know, nimecheza basketball.
Yes.
Nilipata ofa nyingi wakati huo. Yeah? Miaka hiyo. Toka Pazi, toka Pazi. Lakini I've been there. I've been a captain for like 50, I mean 12 or 10 years.
Yeah.
Baada ya marehemu Baga. Drive ya Vijana Queens ulikuwa ni wewe captain. Kwa rahisi vipi kwenda katika maisha haya mapya?
Haikuwa rahisi kusema kweli, kwa sababu nimekaa Vijana Queens kwa miaka nadhani takriban 15 au 16. Yaani ni wale maana Vijana Queens ilikuwepo lakini ikapotea, wachezaji hawakuwepo. Kwa hiyo back in 2007, 2008 tukaanza kama kuirevive tena. Tukaungana le tulikuwa tunajiita Vindururu toka Shaban Robert, zile za pale Upanga Upanga, Shaban Robert, Zanaki haswa, Jangwani tulikuwa na mchezaji mmoja. Hivyo ikaanzia hapo tukaanza kushiriki ligi ya mkoa wa Dar es Salaam, JKT Jeshi Stars wanatupiga 140-20. Yani that's how it started. Lakini ikafika hadi kuingia fainali inakuwa kawaida, alafu ikafika kuwa fainali tunaimaliza ligi misimu miwili bila kufungwa, unbeaten.
Unbeaten.
Kwa hiyo to me that was like, sasa si nimemaliza, And then kwa hiyo on that fact kwanza haikuwa rahisi. Lakini pia ukitoa Vijana Queens kuna watu wengine ambao nilikuwa ni marafiki zangu toka miaka hiyo. Mfano Yasmin alicheza Vijana Queens wakati fulani kabla hajahama. Kwa hiyo sasa kuna changamoto mbalimbali tunapitia kama wanawake, kama wachezaji, na unakuwa na vitu labda una plan kufanya. Kwa hiyo sasa ndo maongezi, wanasema maongezi yaliyohama group ndo hii sasa.
Okay.
Yaani ilikuwa sio kama tumewaza jana, kesho tuanzishe, hapana. Kwa kidogo kidogo, kwa nini tusianzishe, kwa nini? So like 2-3 years baadaye tukasema okay, now we are ready. Lakini sasa tulivyopata utayari, kwa hiyo basis ya hii team ilikuwa ni friendship and bowling, like bowling and sisterhood, right? Kwa hiyo ndo hiyo ilikuwa ndo kama tukusanyane basi wale rafiki wachache tuwe hata sita, afu tuiteite wengine alafu tutaenda.
Kitu kiende.
Kwa hiyo haikuwa kama ni mpango ambao da lazima tutoboe sijui. No, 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 no. Our plan was able, let's start our own thing together as friends and see how it's going, na labda vitu ambavyo sisi tunaviwaza kwa wachezaji wa kike katika tasnia ya basketball tuvifanye sisi kwanza, alafu tulete mabadiliko katika mchezo wa kikapu hasa kwa wanawake.
Stick together.
Wow.
That was the idea.
Wow.
Yes.
Fresh leo nimekutana na watoto wa kishua. Momo, apart from basketball, you are very famous kwa kuweza kufundisha.
Maua.
Yaani una compete na coaches wengi wa kiume na sehemu nyingine umekuwa ukijitolea hata bila kupata pesa kuweza kufundisha watoto wa kike.
Yeah.
Sasa na wewe ilikuwa ni vipi rahisi sasa kwamba kuna vitu hapa nacheza basketball, I have to teach, lakini sasa niende kule nikakusanyike na wenzangu na namba kama alivyozungumza Tuku hapa, ingewezekana labda mngekuwa sita au saba, majukumu yanatofautiana
True.
Kweli.
na wewe unapenda kushinda, yaani mnoka hapa mwaga ni watu wa kulia, unapenda kushinda. How was it for you?
Kwa kweli it was very hard given the fact kwamba tulianza muda ambao nilikuwa bado nipo kazini, nafundisha shule ya Hopak na pale yani nafundisha darasani na coach basketball, and I was coaching four teams, under 9, under, no, actually five, under 9, under 11, under 13, under 15, under 18.
Yeah. Five.
At the same time I was coaching the national team.
Yeah.
At the same time ndiko tunaanza hii team. At the same time I have my own program ya wasichana ya Tai Tai basketball. It was a lot to put together, lakini kiukweli ni kwamba ni kitu ambacho the most important thing ni kwamba tulisema we're doing this vile vile to get a reason for us to stick together, kwa sababu kama we're playing from different teams, we don't get to see each other as much unless kama tuna games labda tukikutana manini, lakini if we ball together means we'll be practicing together, we'll be playing kwenye games, so team bonding, so we have more reason to spend time together. So I was like, this is worth giving the time.
Okay.
Kwa hiyo I was like, I'm gonna juggle this up. So tukasema we can't practice wiki nzima, itakuwa ngumu sana sababu wote tuna majukumu sasa hivi, tuna nini, so let's make it three times kwa wiki. So tuliposema three times, nikasema sasa whatever I'm doing, ratiba za kazini, nikipanga ratiba za training, lazima hizi siku 3 hizi zisihusike kabisa na hizi ratiba nyingine.
Yeah.
And I had to make it happen. So maanake kazini nifundishe darasani, nikitoka ni coach team ya basketball, nikitoka hapo nije mimi mwenyewe kucheza, kukochiwa tena basketball, then nikitoka hapo weekend niende nikacoach tena basketball. So it was a lot, to be honest, mpaka at least kufikia around June tulivyoenda summer break ndo kidogo nilipumzika, lakini it was so hard, lakini it was worth it.
Okay. Okay.
It was mwanzoni kwa ni ngumu sana, hata si wenyewe kufika tu mazoezini kwa changamoto, ndo kama hivyo majukumu, sijui financial resources hapa na pale, mipira.
Yeah.
Kuna muda I had to like carry my own equipment za kwenye program yangu for our team ili mambo yaende. Yani it was like that, we were like, this has to go
Okay.
Yeah, regardless.
regardless. So hapa as we unavyotuona, kila mtu alikuwa na kazi yake kwenye hii team. Yeah, alikuwa na kazi ya masuala ya media, sijui kupush onekane tu, kwa na deal na masuala ya documentation, sijui kufanya mimi na ku reach out kwa players, ku scout. Then we had Vicky, masuala ya medical issues ni nini. Then we had Mwinga kwenye kutafuta sijui sponsors, and so kila mtu ana kazi yake ambayo alikuwa anafanya to make this happen.
Okay.
And we're just glad kwamba we met the right people ambao they pushed us and wakatushika vizuri, and we're here right now.
True.
Yeah, I understand. Wakawashika vizuri. Well, umezungumza kitu ambacho I wanted kukifahamu kwa sababu of course nyie wote Mlikuwa mnakwenda hapa. Ilikuwa na Tuku by then, pamoja na yote ulikuwa unaenda for your master bado, Yaya, najua kazini kwako demand jinsi ambavyo ilikuwepo, lakini nafahamu kuna vitu vingi, lakini what was the challenge wakati sasa, yani challenge ambazo au changamoto Kiswahili sahihi mlizozikutana nazo wakati wa kuform hii team sasa?
Okay, should I take this one?
Yes, please.
Anyone, shoot.
Kiwanja.
Who's taking a free throw now?
So right now, tuseme muda ule changamoto ambayo ilikuwepo is finding a home for our team.
Okay.
True.
Because tukishajenga foundation, we already have a structure na tukashajua what we wanted to achieve and the why behind it.
Right.
Kwa hiyo ilikuwa we were nomads. Utatukuta tuko Spider, tuko UDSM, tuko Leaders.
Yeah.
So kama Masai,
Wamasai au?
Everywhere.
Kila kona.
nomads kabisa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa moja changamoto zetu. And in terms of that, we were very grateful kama tulipata viwanja vingi ambavyo vilitukaribisha, they accommodated us na akatupa nafasi ya sisi hapa kufanya mazoezi yetu. Mpaka tulipofika sasa hivi tunafanya mazoezi Leaders, tunashukuru sana. So besides that, ilikuwa personal financial restrictions tulikuwepo, obviously kuna changamoto kama hizo. And I think tumejitolea, and everyone anapojua kama basketball hapa Bongo is a game ya kujitolea.
Yeah.
Okay, and we took that full-heartedly. We recruited players and we took the responsibility kwamba hawa wachezaji wetu, we will take care of them, we will do whatever it takes to make sure they're comfortable na wako kwenye nafasi ya kujiendeleza, because we don't want to create a space whereby they feel used and not appreciated.
Okay.
Unaona, na kama kuna matatizo yoyote au kwenye career zao wanataka kujiendeleza, kutengeneza misingi ambayo itaturuhusu sisi kuwasaidia na kuwa push them to the next level.
Okay.
Unaona, in that we mean kama mtu we have a graduate, tunatafutia internship opportunities, tunatafutia kazi opportunities.
Okay.
We try to take care of our players in terms of accommodation, in terms of transport kufika kwenye michezo na mazoezini.
Transport.
As we discussed before, the dream was to add a more professional aspect to the game that we play, to kuiongezea standard, lakini muhimu zaidi is how do we take care of our players now pia wa elevate themselves.
Right.
Wow.
And not kwa kubahatisha, but kwa kutengeneza those structures and systems za kuwaendeleza.
Well, naangalia hapa nani some pictures. I can see you playing defense. I can see you on defense.
Yo, kazi ngumu.
Namwangalia Tuku kashika kiuno.
Ni kazi ngumu sana.
Yani naangalia unasukuma mpira. Lakini you know there's a lot of stuff ambazo zinaendana na hapo. Sijaona mmenuna, nimeona mnacheka. Momo as always.
Oh yeah.
Kuna some of the things hapa ambazo naamini kwamba baada ya nyinyi kutoka, na unajua kutoka sehemu moja, hata ukiangalia kwenye other sports wakina Ronaldo, wakina Messi, kunakuwa kuna expectation. Expectation, yani kwamba kuna wale ambao wanasema sasa watatukoma, kuna wale wanaosema tuone watafika wapi, umeelewa eh? Yani kuna pressure. Sasa mmedeal nazo vipi hizo Tuku? Mmeweza kudeal nazo vipi mpaka sasa hivi pressure za nje ya uwanja, kusema kwamba tutaona?
Kusema ukweli, you're very right. Yani as tulivyokuwa tunaanza, tulipigwa vita sana. Yani kwa nini unaondoka? Kwa nini hivi? Mafanikio, wewe ni fulani sehemu fulani, uko na nani? Yani kulikuwa na changamoto hizo kwa kweli. Lakini kitu ambacho kilitusaidia sana maana sio kwangu tu, Yasmin pia alizipitia, kuna wengine pia kwenye timu yetu wametokea timu nyingine pia walipitia kitu kama hicho. Kwa sababu kiukweli mtu ambapo ukiwa unahama timu na ukiangalia wewe ni nani katika hiyo timu, watu ambao unawaacha lazima watakuwa na uhitaji na wewe, lazima watahisi kama mbona kama unaharibu mipango yetu ya kitu fulani au misimu inayofuata.
Right.
Labda wewe ni mtu fulani katika hiyo sehemu ambayo wanaona hawataki kukupoteza.
Right.
Kwa hiyo sasa kuna njia ambazo anaweza akatumia kujaribu kukwambia au kukuzuia au kukufanya ubadilishe mawazo. Wengine wana njia nzuri, wengine wanakuwa na njia mbaya ambao wanajaribu kama kukukandamiza na kufanya vitu vingine ambavyo haupendezwi navyo au vikakuharibia wewe kwa watu wengine ambao, yes, ambao
Kukutoa nje ya mchezo.
Nawakatisha tamaa.
wanakuamini au kufanya tu lengo lako unaloliwaza lisifanikiwe. Kwa hiyo tulichoamua sisi kama team, na uzuri tulipata support ya a few group of People ambao walikuwa sio tu wanatusaidia financially, lakini ni watu ambao wanakwambia like emotionally you have to be strong kwa sababu moja mbili tatu, you should foresee this itatokea.
Okay.
Right.
Kwa hiyo wakatushauri kuwa kama team tuwe na unit, yani let's stay as a unit. The unity and love amongst us itafanya vitu vya nje visitutetereshe, in a sense that if I know mimi na Yasmin na Momo na Julie na Amina Kaso, wengine nawataja ni timu yangu and everyone tupo pale, sisi kama sisi ndani kwa ndani, kama hatuna chochote kinachotusumbua, kitu cha nje hakiwezi kutusumbua
Wow. Oh, okay.
Sumbua.
sisi tuache kuendelea na malengo yetu.
Wow.
Kwa hiyo ni kusema kwani kwa ufupi, kilichotufanya tuendelee na hili jambo na kuwa hivi mpaka sasa ni, I would say, the support that we're having, kwa sababu na tungekuwa tunapitia changamoto afu hamna mtu wa kutusaidia kutatua, lazima tu tungekwaruzana.
Wow.
Kama mi na shida, Yasmin hawezi kunisaidia, lazima yani tungeanza. So that support being there iliondoa kwanza makando kando mengi sana. And then kama nilivyosema mwanzo, team ilitengenezwa out of basis ya urafiki na fun na family and sisterhood. So we already had that in us before kuitoa nje kwa watu.
Okay. Wow.
Kwa hiyo that is what kept us going, na hadi sasa hivi hata recruitment ilivyokuwa inafanyika, yani so kama tu we don't just accept everybody, there's energy, kuna tabia,
Wow.
And you don't come, we have
Chemistry.
chemistry,
to call you.
kuna namna tu yani like you just have to be able to live with us as a teammate, to live with first with yourself, your self-discipline, and how do you treat your teammates, and lastly, how do you treat other people ambao labda hahusiani na wewe wala timu yako, like that respect, do you stay demure, you know?
Ooh.
So hivyo yani kuna mambo ya msingi kama hayo ambayo tuliyaona ni yawe core elements ya sisi kutengeneza timu yetu, other than kuanza kabisa kuangalia vipaji, 'cause kuna watu tulianza nao ndo wanaanza basket.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo they've been catching up great and they're part of the team. Hakuna discrimination, hakuna nini, so
Now you see? Now you see? Hiyo iko ndani ya studio. Anyway,
yeah.
kuna vitu vilivyoongea na kabla sijaja kwenye swali hapo kwa Momo before going to break.
Yes.
Unajua wanasema mara nyingine jisifie, usingoje kusifiwa. Na wakati mwingine ni vizuri kusifia wale ambao waliona jitihada ambazo zinafanyika, kwa sababu ni wengi watu wapo, lakini kwa nini kundi fulani la watu au watu fulani ambao msaada hawakujitoa na very few wakaja wakajitoa?
Yes.
Right.
As you say kwamba kuna watu walikuwa wanaambia msifikirie hayo, pambaneni, lakini who are these few people ambao wameweza, unajua kwa watoto wa kike kupata tu msaada wa hivi hivi, hamna kitu ambacho ni siri, huwa ni vigumu sana,
Yes. Yeah. Kweli.
Sana.
ni vigumu sana.
Right.
Yani kuna njia nyingi mpaka kuweza kupata kile
Kweli.
Fanikisha.
ambacho, na hasa mtoto wa kike akijulikana na matatizo.
Yes.
Lakini who are these few good people ambao they deserve to get the credit for what they've done?
Oh yes. Kuna uongozi mkuu wa UDSM Outsiders, niseme mwenyekiti, katibu, manager by names ni kuna Edwin, kuna Isa Kwisa na Gerald Gulaka.
Okay. Yeah, okay. Okay. Okay.
These are the three people ambao they believed in what we were trying to do. Na ni watu ambao we just stumbled upon them. So kama tuliwajua miaka, we just stumbled upon them. We have a friend, Diana Mwendi.
Okay.
Anaongoza 3 point kwenye ligi, sio nafuatilia.
Unamfahamu bwana.
Nyingi sana. Nyingi sana.
Diana wa macho ya bandia, wa swag.
Huyo. Macho yake bwana yanaona.
Au ni swag. Unajua basketball ina swag.
Ili aone hope
Kama
Ili aone
vizuri.
Horace Grant.
vizuri.
Aone tu.
Ah, jamani, hata Fatma Asuda anayo lakini hapati 3 point.
So
Ah, ah.
You Yo, well, hao ni Tuku, Maureen pamoja na Yaya. Niko nao hapa, hao ni Tausi Royal. Unaweza ukawa hujaona Tausi, lakini leo studio yangu kwa mara ya kwanza imewekwa maua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna vitu ambavyo vimekuja automatically.
Energy check.
Hii ni area ya kwanza.
Woo, woo.
That's it. Can you repeat that before going to break?
That's it.
Oh yes.
Sure. Do you know
Let's go.
Repeat that one again.
it?
Repeat
Okay.
Mtu anaita niite.
that one again. Okay.
Yes.
Ita.
Energy check.
Woo, woo.
Tutakufundisha.
Well, tunaenda break ya kwanza na tutarejea baada ya muda mfupi kuendelea na Wednesday Live. Don't go anywhere. Tuangalie kile kinachoendelea. Well, tunaendelea na Wednesday Live na kama ambavyo tumekujulisha pale mwanzoni, nipo na timu mpya, timu ngeni ileta mabadiliko, Tausi Royals, na wako wengi, lakini imeweza kupata wachache kati yao ambao wanaweza au wanawakilisha the whole idea ya Tausi Royals kuwepo katika ligi ya mpira wa kikapu Dar es Salaam. Niko na Tukusubila aka Tuku, niko na Jasmine aka Yaya, nipo na Maureen aka Momo. Nimekosea, nimepatia? Ah, okay, that's where it goes. So Coach Momo, tunarudi katika eneo hili hapo kwa sababu ni eneo ambalo najua kwamba wewe ni coach lakini pia unakochiwa. Tuku, wewe ni coach, ulikuwa unafundisha pia pale Kigamboni pale. Najua na wewe unakochiwa. Yaya, wewe ni coach, kuna mara nyingi pale Spider. Hata zile vibes pale nazijua.
A coach is a strong word, like that's a strong word.
I know. Sasa coach, sijasema kocha, coach.
Aha, okay.
So Coach Momo, nazungumzia chemistry na tumeangalia timu, wachezaji wanatoka sehemu tofauti tofauti, kama tulivyozungumzia expectation na vitu kama hivyo. So far mnaendaje katika ligi na muunganiko wenu upo vipi baada ya kuunganishwa? Mko chini ya kocha nani sasa hivi na ameweza kuunganisha nini katika muda huu pale mlipofikia?
Tupo chini ya Coach Phineas pamoja na Coach Daudi, and I naweza kusema these are the best coaches I've ever been coached.
Come again?
They are the best coaches that have ever coached me. That's the truth. These guys have been doing a very good job. Like you said, ni timu ambayo imekusanya watu kutoka timu tofauti tofauti. So that means kila mtu ana uchezaji wake kama yeye, ana uchezaji wake kama wa timu waliokuwa wanacheza. So maana yake kuna kazi kubwa ya kumbadilisha mchezaji kuwa mchezaji wa namna vile ambavyo wao coaches wanataka tucheze na namna ambavyo tunaweza kucheza na kila mtu. So that means they have to work, let's say, with me as a player with what I have, and then with how I can work with it with my team. So they've been doing a very good job kwenye huo upande kusema kweli, and it has not been easy. Alafu with them ni kwamba kuna system. You don't just go na unakidimua tu. Kuna system on how you play. Kuna basics that you have to know. It is a must for you to know.
Mwambie organized basketball.
Eh?
That is proper basketball.
Organized basketball.
Tuku akosi zile hapo.
Anyone can. Ay,
Kosa lab ni kingine.
haujamwona tu anafanya pump fakes afu ndo anaenda juu siku hizi. Yani we had to go back to learning.
Okay.
Personally, mi kwanza I didn't even believe kwamba ama sikujua kwamba I'm a very good shooter ndani mule. Lakini sasa hivi kwenye timu ukiuliza, natajwa kama na mimi nipo kwenye hiyo list.
Ulikuwa kama ume give up last season, ulikuwa ume give kama season mbili zilizopita.
That's true. That's true.
Prove me wrong. Ulikuwa kama ume give up, even your minutes was limited.
That's true.
Ameirudisha vipi coach?
So that is nadhani ni the fact kwamba ni kocha ambaye anatambua ama anajua kitu gani mtu anacho na unakitumiaje kwenye team.
Kukupa hiyo confidence again.
Kila mtu ana kitu tofauti. Yani we are not the same. Kila mtu ana kitu chake kwenye team. So coach kujua kwamba hiki kitu nitakitumia muda gani, katika mazingira yapi na nitamwezesha vipi huyu mtu kutumia hiki kitu chake, that is very big and sio kitu ambacho kila kocha anaiweza. Makocha wengi huwa wanapenda results, hawaangalii huyu mtu ana mchango gani ama kwamba huyu yani kama mchezaji, wewe ni kabla ya kuwa mchezaji ni binadamu, ni mtu. So when I came there, when nikifika uwanjani na maisha yangu ambayo nimeacha na kila kitu, when I get there, my time, the resources I use na kila kitu have to be valued Kwa namna hiyo. So our coaches know that and they value everyone with all that we have and everything that we put in our team.
Wow.
So coming to it, it was so easy nadhani kwa wao kufanya, kwa sababu wanajua hivyo vitu, wanaviheshimu and they put them to work, na walijua kwamba hapa kuna kitu, yani it's there. Na mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba I have it, lakini I don't wanna sitaki kuzungumzia kule nilipokuwa and how namna nilivyokuwa, lakini it's true kwamba I was demoralized and I was like, you know what, psh, this is it. Lakini when it came together, like, guys, we are doing this. And wakati tunaanza tulikuwa wachache, so ilikuwa ni you have to play whether you like it or not, whether look at me, whether you have it or not, you have to bring it.
That's you, Momo.
So that was the attitude mwanzoni. Kwa hiyo that attitude with the coaches coming in and giving me more and how I can offer kwenye team ikasaidia zaidi na zaidi kusema kweli.
Wow. Kuna kitu nikiangalia, sawa, umeniambia, umeonyesha unafanya layup tu hapa mpaka unafanya huu. Anyway, basketball ina vitu vingi sana na as you say kwamba tayari nyinyi ni timu mpya ambayo imeingia katika ligi ikiwa na uzoefu na kile ambacho kinafanyika kwenye ligi, lakini changamoto zinazokuja ni kwamba tayari kuna chemistry ambayo ipo nje hata ya maisha kwenu nyinyi ambao mko hapa, na nikiangalia hapa mme recruit some youngster kutoka timu tofauti.
I'm sorry.
Yeah? Okay, now you know my question na umenyosha kidole, umekubaliana na hilo, eh?
Tumekubali.
Sasa unasema kila mtu anakuja na tabia zake na vitu vyake. Kinachowaunganisha nyinyi ni mchezo wenyewe, kuhakikisha kwamba watu wanakwenda hivyo. Yaya, you have a background, PR, Mascom, hivyo vyote ambavyo mmevifanya, na naamini kwenye mambo ya PR ni rahisi sana kuweza kumtengeneza mtu katika maisha mengine ya mchezo. Sasa hawa mmewavuta vipi kujihisi kwamba wao ni Tausi Royals, licha ya kwamba kuna dada zao, kwamba tunaenda na vibe hii, licha ya kwamba nyinyi wote mko the same, mnaimba, mnacheza, haijalishi nani ana umri gani. Yani si kwangu huwa inaniwa vigumu kujua nani yuko high school, nani yuko O level, nani yuko university, nani mwajiriwa.
Ndio.
Mnawatengenezaje au mmewatengenezaje hao kuona kwamba wao ni sehemu ya timu kama mlivyo nyinyi?
Ndio. Okay. I think kwenye swala la kutafuta wachezaji to join our team, it was ongoing process, lakini the guiding principle kiukweli, it was instinct, it was vibes, it was skill set. Kwa hiyo nasema hivyo because utaona from our players kila mtu na skill set level tofauti, but kuna kitu ambacho anakiingiza mule ndani. And I believe that you can be the best player out there, you can be the weakest player, but then how do you use that within a team setting? How do you use that to make it work as a team mshinde? Kufunga basket ni kitu kimoja, how mnashinda, how mnafungwa, it's a different system kabisa. Ndio maana Momo mentioned kwamba our coaches use a system ambao system hii imetusaidia sana sisi hapa to merge into a single team. Kuna watu tofauti, kuna mtu from Pazi, kuna mtu from UDSM, kuna mimi myself from Mchenga, Vijana, City Queens. So imagine that, watu tofauti kabisa wamekuja from wherever they've come from. Wanaleta sehemu moja, wanawake. So kuna vitu vingi
Rudia tena. Rudia.
Wanawake.
umenielewa. Kuna vitu vingi vinaingia humo ndani.
Okay. Yeah.
Siwezi kusema kwamba we live in perfect harmony kila siku. Utofauti ni kwamba nitampa heshima the youngest player the same one I would give you. I will communicate with you honestly with my coach ambacho nitamwambia mwenzangu Tuku au Momo au Vicky au Mwenga.
Yeah.
And kwenye gratitude ambayo nayo kubwa sana, it's our coaches. Mind you that our coaches are the youngest coaches to ever
Yes.
Yeah.
be in this league kwa kweli.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
They work hard. They're very organized. Structure is important to them. And they have instilled those values ndani yetu sisi. So mtu utaimagine because ni wadogo tunachukulia washikaji. Hapana. Ni kwamba these are our coaches and we respect them at that same capacity kwa kocha yoyote. Sababu madini ambayo wanatupa sisi hapa, even with the experience that we have, they're teaching us new things ambao hatujawahi kufanya.
Yeah, right.
Yeah.
So let's say our youngest player ni Hawa. Hawa nitamwongesha the same way nitamwongesha Tuku, and Hawa has the freedom kuniongesha mimi the same way mtu yote anaweza kuni approach mimi hapa. But discipline is important. Whenever we step out of line, ni muhimu sana kurudishana kwenye mstari sahihi.
Yeah.
Because when you leave things unresolved, inajenga resentment, inajenga matatizo, and then I think open communication is kwa kitu muhimu. So kuchukuliana at the same level imesaidia. Mimi na temper tofauti, huyu ana vibe tofauti, huyu ana utulivu tofauti.
What did you say you have a temper tofauti?
Because she does.
Watu wanafahamu kama
I don't know that.
Oh Lord.
Sometimes I get too excited. That's the word I'd like to use. I get too excited when I'm playing labda or nikiwa kwenye mazingira ya kimazoezi, and maybe my competitiveness inaingia gia tofauti. So I won't say that I'm the best, the strongest player, but my mindset nikiwa mule ndani tuned in. So I try to kuangiza watu kwenye hiyo mindset that let's be competitive. So lazima tuwe maadui, but we can be competitive bila kuwa maadui. And there are players in the league ambao they're very competitive mpaka utadhani it's personal. Kumbe they're just competitive. A prime example, Diana Mwendi, highly competitive player. Lakini she's playing the game. Haiko pale for anything personal. So unakuta, and that's the go go attitude ambayo tunapenda. That's the beast ambayo tunapenda kumuona akiwa vile. So we encourage it. Tuko tofauti sana.
Well, nimeangalia kitu kingine. Haya tu kuniambia swag. Mmekuja naangalia hapa. Sometimes mimi mwenyewe nilikuwa boring, naenda kuangalia basketball. Nakuta wanawake mna short zinafika chini ya magoti, stuff like that, au jezi mtu anavaa, yani kila dakika anaocheza inabidi aivute kwa sababu inatoka.
Ikunje. Yeah.
Concept ambayo umekuja nayo nyinyi kuhakikisha kwamba it's not about basketball, ni swag, kufurahisha watazamaji, yani nasema swag za nje na ndani, yani nisiwape sifa, lakini that's what you deserve, kwa sababu mimi nafuatilia basketball WNBA, naona wanavyoingia, na sijui kama mnakaa mnaangalia kile wanachokifanya WNBA na nyinyi leo mnaamua muingie hivi.
Yeah. It's a lifestyle.
I can even see how the way you dress right now here, kuanzia huku kuja juu.
Bichwa Patrick la pasuka, bichwa lishakuwa zito.
Wapi kichwa, kwa sababu ukifika sehemu ya kubonda na bonda, you know me well.
Basi basi basi.
So yeah, yani hii idea ya kuja hivi kiasi kwamba sasa kila mtu anawaangalia, kuja na kutengeneza t-shirt, sijui kama mnauza kwa fans au nini, those ideas mlivyokuwa mmekaa mlisema kwamba tuje hivi au vitu vimeanza kuja automatic, Momo anaenda zake kwa fundi anapunguza bukta yake, fulani anaenda hivi, that's it.
We do. Yeah.
Well, nadhani baada ya kuhamia Royals, yani kuwa Tausi Royals, tumeuvaa uhusika mkuu wa timu yetu. Yaani ni vile Momo anasema kama ningekuwa mimi ni I make all the calls, ningetaka hiki hiki hiki. Yaya the same thing. Kwa hiyo everything that you're seeing about Royals, hizi t-shirts. By the way, Yasmin ataelezea kuhusu hayo t-shirt kununua na nini if there's time.
Oh.
Ila yes, tunatengeneza, zinauzwa. She handles that. I dang.
Okay.
So
Huyu sio marketer mzuri, eh?
Umeona?
Eh, yani nimemshtukia ghafla tu. Ehe.
kwa hiyo yani kila kitu mnachokiona ni ideas that have come into reality kwa sababu ya we are trying to set standards, have proper kits.
All right.
We're not there yet, lakini that's where we're heading. Have proper kits, tuonekane wasafi, tuonekane tumependeza, Tausi, have like team kits ambazo ziko uniform kwa kama leo, kwa nini tusivae kits zetu?
Tausi haswa.
This is our thing, we're here.
Lisingeonekana jina lako pale ni Tukusubila, ungejulikana kutoka mkoa mwingine.
Uhaya.
Ah, I didn't say that. Did I say that?
You thought it.
No, I didn't say that.
Well, ndo hivyo yani, this is just a representation of the ideas that we have.
Okay.
We want to set standard, we want to bring class, we're still working at it. Na kikubwa, naomba nirudie tena, ni support tunayopata.
Okay.
Inatufanya tuwe hapa tulipo.
Wow.
Kwa sababu this is not free. This is money, this is an investment. This is something that unaweka ili upate matokeo fulani.
All right.
We look okay, we look uniform, we look like damn, Tausi. I hope baadaye hiki kipindi watu tupigie simu wanunue t-shirts.
How much are the t-shirt? Unaenda mbali sana. Mnauzaje t-shirt zenu, zinapatikana wapi?
Okay, so turudi hapa. So hizi ni t-shirt zetu za Tausi Royals, right? Na kama utakupata mwenyewe t-shirt, you can just DM us kwenye Instagram page yetu ambayo ni @TausiRoyals, where you'll see all our results, tunaweza kuona all our activities, game schedules, tutakuwa wapi, tunafanya nini.
Ambayo
So simply drop us a DM, ungependa rangi gani and the amount and your size, na tutakujibu immediately pale with the amount na size yake. But right now our t-shirts go for 25.
kama sijakosea, and just 25, and the quality ni nzuri, breathable material. Si kama unavyoona, right? So ndio.
Na kuna varieties. Kuna long sleeves, you can have hoodies.
Okay.
Yes, so why don't you tell them?
That's it.
Na yani
And without, you're forgetting one thing.
What they?
You can also choose to pick your player that you like to put on your shirt.
customized.
Customize, natengenezewa.
Ndo tunachofanya. So na
Eh?
Yep.
Rudia kwa Kiswahili.
Ah, unaweza kuchagua mchezaji ambaye ungependa kuwa na t-shirt yake. Kwa hiyo ukitengenezewa unawekewa picha yake, picha zile ambazo tulifanya photoshoot.
Like a frame. Yeah.
Unawekewa hapo, unatengenezewa, inakuwa customized. Yeah.
ndio.
Kwa hiyo kwa mtu anayeangalia anaziona hizi, anaona ni za kina dada, za wanaume
Zipo.
Hapana, hizi the unisex.
Hizi ni unisex.
unisex.
Yeah.
Kwa ambao we mwenyewe pia itakupendeza, and we have one for you tutakuletea pia ambayo itakufaa.
Hii ni sisi tumevaa small size tu ndo maana.
Jamani, Patrick aitwe Tausi.
So the money that we hope utapendeza sana.
Ah.
Eh?
Ah.
Ah, lakini Tausi wa kiume ndo mzuri.
Hebu fanya
Eh, ndio.
Ah, yeah, Tausi wa kiume kwa sababu
Amerudi kwenye nani?
ngoja kwanza. Naomba kusikia sauti yako ya Tausi.
Eh? Unajua tausi kwa sisi tunaokaa town tunaita ndege wanaofoka. Unajua kufoka? Kufoka ni kama, kwa nini hip hop inaitwa muziki wa kufoka? Sisi ndo tunaojua kulia kama tausi. That's tausi. Wako kwetu.
Hilo ni gari bovu.
Anyway, let's go back to the game.
Yes, Patrick.
Momo mmeingia. Boop, boop, boop. Your memory. Game gani imewasumbua mpaka tunapofika hapa? And why?
I think game imetusumbua ilikuwa JKT, eh?
Yani tusumbue regardless the results.
Yani mlikuwa mmekaa vizuri, mnasema kwamba we are going to play this game, we are going to win this game, lakini vitu vikawa haviendi jinsi inavyokuwa and then mkapoteza hiyo game.
Ah, that would be Pazi, right?
Game ambayo unaweza yani iliyowasumbua. Mnaweza mkawa mmeshinda au mmepoteza, lakini iliwasumbua.
Jeshi Stars.
Hata Don Bosco pia, Lioness.
Jeshi Stars round 1, Don Bosco Lioness
And why?
Lioness.
round 1.
Those were tight.
Those were tight.
Nini kilitokea?
They came to play.
Hamwezi mkanidanganya, nimecheza basketball.
They came to play too.
Yani
Same way we came to play, they came to play.
ila zaidi unajua Patrick, ukiwa na lead fulani hivi, Unajua yani
Una relax.
Asante.
almost this game is mine.
I'm done.
Asante. Kama kwenye ukweli.
It's over.
Alafu the other team wanakuwa na run yao na wao wana tie. Yani hiyo ya Lioness ni game ambayo kwanza tulienda overtime and then kulikuwa na tuliongoza for like 15, 10, yani 10 plus points hapo.
Tuliongoza for 10 points plus. 10 points plus.
And then
Kuna game nilikuwa naiona hapa inachezwa, ndio hiyo imepoteza, sio?
Uh-uh.
hiyo ya Pazi hii tulipoteza, lakini
Eh, mlipoteza na Pazi.
Yeah.
yes,
Really?
First round.
tulipoteza round
Go
Ilikuwa round
1.
Pazi, go Pazi.
Ah.
Yes. Mlipoteza game na Pazi.
Round one.
Tulipoteza round 1 game na
round one.
Round one, okay.
Pazi. Hiyo tulipoteza, yani hatukucheza hivyo. Kwa hiyo yani I wouldn't say ni game ambayo naikumbuka au vipi. Naikumbuka kwa sababu ni game ambayo ilituuma sana kama timu. Sana. Yani Pazi walitupa wakati mgumu sana katika mioyo yetu. Because we didn't, hatukuona kama we played our best.
Ndio.
Lakini katika hizo timu kama nimetaja Don Bosco Lioness na Jeshi Stars, tulivyoshinda game ya Lioness, we were happy.
Yeah.
Kwa sababu kwanza tulihisi kama as a new team coming, kama we can win against teams like Don Bosco Lioness.
Been there for years.
It was like, wow, okay, maybe we are something. Alafu given game ilivyokuwa inaenda, tumeenda wakavuta
And we won by 1 point.
Yeah.
overtime, wakapiga baza, Mahewa, Angel Mahewa katupopoa vizuri, ka force overtime.
Wow.
Ndio hiyo inatembea sana kwenye Instagram ile.
Yes.
Ndio.
Okay.
Aka na sisi tukarudi, Diana Mwendi akamaliza game, baza na yeye, it ended there.
Akatupigia baza. Ndio kamalize game.
Ila sasa
Mbona ile baadhi ya Diana Mwendi sioni ikitembea, inatembea sana ya Mahewa.
Imetembea.
Ipo.
sijui ipo, subiri tutoke hapa tutumie. Don't worry, we got records. Ila game yetu na Jeshi Stars tulishinda pia, lakini we were not so happy about that win kwa sababu we didn't feel like we played well enough. Alafu given wao walivyorudi, ujue ni nadhani kota nzima, kota ya tatu ya ngapi, hatukufunga kabisa. So the defense was not working, the offense was not working. Kwa hiyo yani unajua katika hizo hali as a baller unasema like, what are we doing wrong? Lakini kwa vile we used vizuri ile run yetu first half, tukapata ile gap mzuri, hawakuweza kuirudia kabisa. Yani tulikuwa we had a comfortable lead, lakini mwisho wa game tulikuwa tunaanza kuombana, hebu pate hizo free throw tushinde game, ingie tupate foul. Yani ni game ambayo ilitusumbua. Yani we won but we were not so happy about it.
So kunakuwa na hizo moments. Game mnacheza vizuri, mnafungwa. Kama na JKT last time tulifungwa, honestly, 70 kwa 61. But we came out of the game, we were happy, not for the loss, but Yes, performance was okay.
The performance.
Kuna vitu tulikosea, we knew what was wrong. Tuna vitu vya kufix. Unajua ni mbaya sana unatoka kwenye game, you don't know what happened. You didn't give your effort. Kwa hiyo unakuwa na ile da ninge ninge ninge. So we have those moments.
Mshacheza na Mchenga Queens?
Na Mchenga
Yes.
And
ndio tushacheza nao.
How was it kucheza against your
speaking of the moment, kama
Kama?
former team?
Yes,
It was interesting sababu these are my people, bado ni watu wangu pia, bado nawapenda. So at that point it was very interesting kucheza against my former team. I think it was all love. It was a very exciting game, and obviously I gave my all humo ndani because regardless, you must always bring in 100%.
Muulize tu kuna Mumo. Walicheza na Vijana Queens. How was it?
It was tight.
It was hard.
Kwanza, the first thing, Coach Bahati alikaa kwenye bench ile siku, by the way.
For the first time.
Coach tulikumind.
Ilitusumbua.
Ilitusumbua. We were like, "Coach, all the time we've played for Vijana Queens, hajawahi kukaa kwenye bench.
I
And the day we were playing Vijana Queens, it's when we were like, "Bro, bro."
Umetokea wapi?
And I was like, "Uncle, your daughter right here."
Eh?
And so
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna weakness alikuwa anazijua akaja nazo pale.
we were like, "Why would you do this to us? Why would you show up?"
Inawezekana ni mipango ya club na imetokea na timing hiyo. Lakini sasa, given knowing Coach Bahati and having the respect for him na nini, alafu sisi tumecheza all the time. We don't remember him really actually being there.
He has never kwenye bench.
Alafu sasa unakuja kumuona kwenye game na Vijana Queens, like, wait a minute.
No.
Not him. Lakini
Wakati mna warm up ndo mmeona Bahati yule pale.
yes. Kidogo ilitutingisha kidogo, like, you're thinking strategies, you're thinking, what is he bringing?
And also thinking kwamba he's against us. Because he was making plans for us to lose. We were like, "Wait."
Yeah, because you're not playing for Vijana, you're playing for Tausi Royal.
Yes, nothing personal.
Yeah.
We just like, that's what it felt.
Yeah.
It felt scary.
Nimeipenda mind game yake.
It felt scary.
Because this is someone who groomed us. You get? This is someone who, from one place to another, from one sport to another.
Yeah.
And I think most people, okay, we know Coach Bahati, we love him, but I think every player has a dream to be coached by Coach Bahati somehow at some place.
Yes.
Growing up playing, you're like, "Hey, yule coach akinifundisha yule." Sasa seeing him standing pale tena kukuharibia mpango yako, you're like, "Hey."
Si mlikutana naye national team, kwa hiyo lazima alikuwa afundisha wakati huo, si national team kawafundisha.
Hata kama, Hata national team is not like that. Sababu unajua national team where is different. Kwanza mnakuwa ni mna haraka haraka ya games, ni russia russia, sijui plays, ni nini. Hamwendi ile deep kwenye, I'm teaching you basketball.
Bwana Mgunda, rudi kwenye game nyingine, game 2, rudi.
But one thing, oh, sorry. Ila alileta,
Changamoto kubwa au vibe likapanda,
yes, na ali vibe na to me, ukitoa hiyo kusema uoga Coach Bahati yupo, kingine ilicholeta ni unajua game yetu kwanza round ya kwanza ilileta, Vijana Queens wanacheza na Tausi fulani katoka kule, tuone itakuwaje. Kwa hiyo ilikuwa na this kama yes, kama hivyo kidogo na maneno mtandaoni, it happened.
uhasama.
Lakini sasa kumuona pale, to me yani it cooled the, I felt like it cooled the situation.
Cooling down situation.
Also ilitufanya tucheze kwa kuheshimiana, which as players we are like that, lakini ile heshima zaidi. Coach Bahati nilivyokuwa sijui nadhani maybe 16 15, kuna siku Yasmin mwenyewe kasahau. She used to have handles kinoma. Alikuwa point guard wetu Vijana Queens tulivyokuwa tunaanza. Kamfanya nini sijui mtu kamvunja enka sijui kanini. Yani mtu ali crack kabisa hivi. I laughed so hard. I hugged her na nini. Baadaye Coach Bahati akaniita pembeni. Akaniambia like, T, sidhani kama tena anakumbuka. Niambia tu kusikiliza. As you play here, huyu opponent wako, you would have been wewe katika ile situation. One thing I would love to advise you as you grow up in the game, respect your opponent. No matter what happens, no matter umemfanya nini, just respect. Hata kama mtu aliyemfanyia hicho kitu ni rafiki yako na nini, just know that that person Na yeye anakusaidia wewe uwe hapo ulipo.
Yeah.
Imagine if you didn't have someone to play with. He told me those words, sidhani kama anakumbuka. Na nilikuwa tunaanza. So since then ni maneno ambayo nimekuwa nikiishi nayo katika, like it's in my mind, like I respect them.
Unajua kwa nini alikuja Bahati?
Sijui.
You want to know? Mama, unataka kufahamu?
Do we have to know?
Unataka kufahamu kwa nini alikuwepo kwenye mechi hiyo?
Oh yeah.
Yeah? Usiondoke basi. Tunaenda katika break. Tutakaporejea hapa nitakwambia kwa nini Coach Bahati alikuwepo, lakini I'm still having the Tausi Royal na wanatupeka break kinamna hii.
Energy check!
Now, tunaenda break. Tutarejea baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea tukiwa katika ngo ya mwisho ya kipindi nikiwa na Tausi Royals, Tuku, Momo, Yaya. Hao ndio ambao niko nao kwa siku hii ya leo wakiwakilisha Tausi Royals. Wanafanya mazoezi yao katika viwanja vya viongozi, Leaders Club pale. Ukitaka kwenda kuangalia, nenda kachukue muda wako ujifunze hata kushangilia wanavyoshangilia wao. Lakini the end of the day, pamoja na kwamba ni Tausi Royal, I'm still Pazi. It's okay.
It's okay.
It's okay.
So
Yani it's okay. Sio mbaya. Kuna watu wanasema kwenye timu zao za mpira wazitaja. Mimi ni Pazi. It's okay. Anyway, katika vitu ambavyo nimeviona katika miaka karibuni toka ujio wa Azam TV katika michezo tofauti ni issue ya kuweza kushiriki katika basketball, kwa maana ya kwamba ligi ya Dar es Salaam katika stage fulani kwenda live, pamoja na Taifa Cup na stuff like that. Niwauliza na kila mmoja atanijibu. Naamini kwamba mlikuwa mnakuja mwaka huu kiamini kwamba hiyo ni sehemu pia ambayo ilikuwa na faida ya kupata footage baada ya game na kwenda kupitia makosa na vitu kama hivyo, lakini so far game hizo kutokuwa live kume affect vipi? Negative or positive? Nianze na nani? Tuku.
yeah. That's a hivi ni swali la negative au positive au ungeuliza tu kwa nini, toa point kusupport kwa nini ni negative.
Yes, that's it. Kwa nini? Yeah, kwa nini?
Kwa sababu mchezo wetu bado, yani bado haujapata ile support ambayo labda nikifanisha football na netball ni mbali sana, lakini yani tunaona kama bado hamna mwamko hivyo katika basketball, kwa sababu kama ulivyotuambia mara kabla, yani kabla tujaanza show,
Yeah.
Yeah.
kuwa watazamaji ambao tunakuja pale ni either wachezaji, viongozi au watu ambao walichezaga zamani na wanakuja kusupport tu, au wazee wa chama, mfano wa Pazi, yeah? Yeah, so
I feel you.
kwa hiyo kutokuwa na coverage sahihi, yani coverage ipo, lakini sasa kuna ile ambayo coverage ambayo watu wanaifata, alafu na kuna nyie ambayo watu wanawafata.
Nationwide. Yeah.
You get it?
Yeah.
Tuna mtu Eli Kapiela, he's doing a very good job,
255.
Yeah.
255, yani hands up,
That guy, that kid is doing very well.
Kudos, Ellie.
Yeah.
consistency, he's working hard, anajaribu kuwepo pale supporting the game, kuhakikisha hata kwa kidogo anachokifanya basi watu waone. Lakini uwepo wa Azam TV ilikuwa ni faida sana kwetu sisi katika namna ya kujitangaza. Kwanza kabla hujaenda kwenye timu, mama akasema wewe ni binadamu kwanza, kwa lazima ujipe bichwa.
Yeah. Singoje kusifiwa.
Mimi nilitoka Taifa Cup yani kumbe watu mtaani kwetu walikaa baa kuangalia finali ya Taifa Cup 2021. Yani I was a superstar back home. I didn't even know.
You are a superstar.
Thank you very much. But hivyo, na kitu cha pili ni kutangaza timu zetu. Kama mchezo wetu hauna bado huo mwamko watu na nini, that means ni kitu ambacho kwanza kinahitaji sponsors, kinahitaji attention ili iweze kufika mbele zaidi, tuweze kucompete na wenzetu ambao wako mbele zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kuto kuwepo kwa Azam TV au hiyo coverage ambayo iko ya uhakika, kwa sababu at some point walikuwa wanaonyesha, Some TV ilikuwa inaonyesha pia, lakini bado yani ilikuwa bado na mkanganyiko. Kwa hiyo yani nyie kuto kuwepo
Quality.
Inasumbua kidogo.
Pengo linaonekana.
Yani ni ngumu, unajitangazaje? You know? As teams hatuna sponsors, hatuna watu ambao tunasema game zetu zitarekodiwa, labda tutazipeleka sehemu fulani zirushwe katika kituo fulani. Unarusha game wewe kama nani? Hiyo ni nini? Kwa hiyo sasa hiyo kupata hiyo lazima tuwe na backup ya kwanza. Sisi ni timu tunacheza ligi ya mkoa, mkoa wa Dar. Timu nyingine ni hizi. Uwezo wa timu zetu ni hivi, ukubwa wa shindano letu ni hili. Who does that? Lazima tuwe na mtu ambaye anatutangaza kwa ufasaha, kwa uhakika, like unaleta consistency, unaleta quality, unaleta all that. Kwa hiyo kilichotupiga sisi ni sisi kushindwa kuonekana vizuri, yani kwa mwendelezo, yani ufuatiliaji unakuwa hovyo. Unaonyesha mechi leo moja, kesho hamna, mnakuja kuonyesha tena sijui finali, sijui ilikuwaje, yani hamna mwendelezo. Lakini ingekuwa kuna mwendelezo, labda basi mechi moja moja, iseme kuna ligi tutakuwa tunaonyesha mechi moja moja, lakini mwishoni pale kuanzia robo finali mtu anafuatilia. Tunapata mashabiki, tunapata sponsors, tunapata wapenzi, tunazidi kutangaza mchezo wetu.
Yeah.
Basketball.
Yaani nadhani hiyo ndo kikubwa ambacho kinatupiga sisi kwa sasa.
Momo, you have a different idea of that?
Well, mimi naweza kuzungumzia kipindi kile ambacho ndo Azam imeanza ku support, kusponsor basketball wakati tunachezea games indoors. Nakumbuka ilikuwa tukio ligi ilivyoanza tukaambiwa, sasa hivi Azam ndo sponsor wetu, tulipewa jezi. Ilikuwa tukienda uwanjani na uhakika wa energy drink pale, na uhakika wa maji benchi hayakosekani, si unanielewa? Na uhakika nipo live kwanza.
Yeah.
So yani it gave a different feeling and mimi kama mchezaji it made me feel kwamba okay, so people are out there sitting wananiangalia mimi ninavyocheza, eh.
Yeah.
So hawa watu wa Azam wameacha kazi zao wamekuja hapo kunirekodi mimi ninavyocheza. Yani I'm a big deal.
Yeah.
Unaona?
Sasa ndo kazi.
So yani you gave us this, yani umenitoa hapa ukani kwenye huu mchezo.
Value. You added value to the game. Yeah.
I'm like, okay, so this game actually inanifanya niwe mtu, ifanya nionekane mtu.
Yes.
I had people ambao walikuwa mtu mko mnacheza anakupigia simu, niko bana kuangalia hapa. I'm like, what? So I'm like, wait, what? So yani
These examples.
Kwa nini baa?
huu mchezo kumbe upo, eh?
Wanakuaga baa.
Yeah.
Kumbe mnafanyaga hivi? Yani so yani mkawa
Kwa hiyo kama unaposubiri games za Manchester United, Liverpool wanakaa bao wana watch.
Yes, wanakaa wana watch hivyo.
so yani mlikuwa mnakuza sio tu mchezo, hata sisi wenyewe ilitupa market. Ikifika muda wa Taifa Cup tumekuwa tukionekana kwenye games za Azam TV.
Yeah.
So when they are recruiting players for mikoa yao wanajua okay, hapa da namfuata fan because they've been watching games, they've been seeing, they know I'm looking for this or it's there, I'm looking for this or it's there. So it was everything. Ili create nafasi za kazi, ili create so many things.
Ndio.
True.
So Azam kutokuwepo kama sponsors kwenye huu mchezo, pengo limekuwa kubwa. That is true, and it's something ambacho it's missing kwenye our basketball to grow.
Yeah.
Ingawa sasa hivi somehow our basketball is growing, lakini we still need more, lazima ionekane.
Hatuna sisi coverage. Yeah.
Mi juzi hapa nilikuwa naangalia sijui channel gani ya DStv, nilikuwa naangalia ligi ya South Africa. I was like, hey, these guys tunaangalia huku kweli, surely sisi watatu wa local TVs huku hatuonekani bado. So if we could have that, ingetengeneza mazingira makubwa, kwa sababu siku hizi mashindano ya kimataifa yamekuwa mengi afu ni makubwa zaidi. Timu za taifa, mi sasa hivi tukienda kucheza kwenye under 18 nikirudi nchi nyingine, when they're looking for players, nakuwa napigiwa, kuna this player tunamuona kwenye Eli is doing a very good job, hata kwenye games za nchi za nje anarusha live.
Yeah, kwenye.
Yes.
So tumeangalia this game, kuna this player tunamtaka. Sasa imagine if you had that going on, on and on, kwa watu walikuwa wanaonekana, opportunities zingekuja zaidi, vitu kama hivyo.
You're right.
Yeah, on a marketing perspective, of course we are about to wind up, lakini I'm just giving you this opportunity.
Okay, sawa. Let me just speed this up haraka.
Kama ni Royal Tausi, nimezungumza vitu vyote ambavyo vina maana kwamba
Ndio.
kama una market strategy na kitu hakionekani, ni vigumu kwa mtu kuweka pesa katika hilo.
Ndio.
So haya ni mazingira ambayo basketballers wanayaface kama ambavyo michezo mingine wamekuwa wakiface, tofauti na mpira wa miguu ambao unajitangaza wenyewe kwa hivi sasa. So ku overcome hizo challenge, Tausi Royal, nini mbinu yenu mpya kuhakikisha kwamba timu inaendelea kujiendesha na jinsi gani watu wanaweza wakaisaidia timu hii ambayo bado pia inataka kupika Watoto wengine wadogo wa kike?
Okay. Ndio. Ndio. To put it into perspective, utaangalia labda international leagues zinavyocheza and why they say everyone watches women's sports. Kuna umuhimu mkubwa for sponsors to understand the channel ambayo unaitumia, its credibility na its viewership numbers ikoje. So that's why hata kwenda kwenye Instagram utakuta nakuandikia viewership numbers ni ngapi or the highest rated game. So the reason why pia we have a social media page yetu ambao we try our best to put high quality content, not kuonyesha some nice things. It's us pushing our brand forward, creating a space whereby tunaweza ku attract sponsors. So ukiwa tuna lack a platform kama Azam Live, tunakosa that channel whereby tunaweza tukavutia these sponsors. Instead of having an arena full of fellow players, we want to have an arena full of fans. So kama hawapo, we need to create that space ambao wanaweza kaja. We need to have that viewership ambao itatuletea watu the same way as football ambavyo imejengea hiyo misingi marketing wise. So if we want to increase the investment, lazima we must put in more in the sport on how we present the sport, how we brand the sport. Ndio maana kwetu sisi hapa mwonekano ni muhimu. I'm not saying you must look bougie, but how you present yourself matters. That's why on our social media we take great care.
Swag, swag.
Exactly. We take very much care on the pictures that we post, the results, how we present them, and the captions on what message we relay. Pia sababu ni reflection ya sisi team yetu.
Yeah.
And we want to be in a position whereby hata sponsor akituona, this is a brand I want to be associated with.
Yeah.
Kama huna that live coverage, what are you doing to attract that sponsor and why should they get behind you? Ndio maana tunahitaji these live platforms. Lazima tuweze kumarket our sport vizuri. Mbali na hicho, we will be stagnant.
Yeah.
Whereby in this last 2-3 years, basketball imeboom in Africa. So if we don't take advantage of that, tutakosa local sponsorship, tutakosa international sponsorship.
Yeah.
Kwa hiyo tujiweke mbele na basketball ya kujitolea ipo, but we must move forward from this. We must take care of our players financially, holistically pia, which means we must give them medical aid, we must pay them a salary.
Yeah.
These are the foundations tuka tujenge. Hatujafika, but ni misingi ambayo tunataka kutengeneza, na tunaomba kwamba we do attract new sponsors, we are seeking sponsors, and yes, we're here to perform.
As a team.
Lengo letu alikuwa kwamba tunaingia hii ligi, we want to reach to a champions. No, we want to play this league, show our performance, show what we can do, and show kwamba it's doable.
No.
Inawezekana kabisa to elevate ourselves, tufanye iko kitu.
So this is how you normally get sponsored. Unajua kujielezea.
Hapana.
Market PR, shit.
PR and marketing. Okay, haya nimekuelewa leo.
The female.
Anaeleza tu na unaweza ukaelewa, huwezi ukapata Nike. Huwezi ukapata hiyo swag bila pesa kuwepo.
Mazungumzo tu.
Wanapendeza, lakini wanapendeza kivipi?
True.
Basketballers wengi wanajitahidi, mzee wa sumu anakuja analeta vitu, lakini kama huna pesa huwezi ukapata mzigo.
Huwezi.
Ndio.
Kweli, kweli.
Well, for the last time niwashukuru sana for showing up.
Thank you.
Leo tupo in other studio. I think the other show will be in the other studio. Mkiwa tayari champs wa Tanzania if you beat Pazi Queens.
We already did.
I'm sorry to say that kama mtawafunga katika mzunguko wa pili, lakini
Tayari lakini
We already did.
we're proud to come back na kile ambacho mmekileta, tunajua kwamba mnakuja nacho,
we've redeemed ourselves.
All right.
so I'll be royal to you guys
Thank you for having us. Thank you.
Tutashukuru sana.
kuweza kuangalia game zenu ambazo zinafuata, na
Asante.
Can we do very cutesy?
we hope everything work out and the live game come back again.
Thank you for having us.
Absolutely.
Thank
Asante sana.
Asante sana.
you so much.
Nashukuru sana. Tuna hivi ni how many times you clap for
Yeah. Pa, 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 ta, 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 ta,
Ta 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 ta
ta ta ta.
ta, ta.
ta ta ta.
Whoop, whoop, whoop.
Can you do that again? Looking at camera.
Haya.
Energy check. Ta.
Whoop, whoop.
Whoop, whoop, hiyo ni kama mapanga.
Hiyo umepatia hiyo.
Nimepatia ya mwisho.
Hiyo ya mwisho hiyo.
Uh-huh.
Naam, hivi ndivyo ambavyo tunamaliza kwa siku ya leo, na nilikuwa na wageni ambao ni wachezaji wa mpira wa kikapu timu ya Tausi Royals, Tukusubila ndio jina lake kwa uhakika, aka Tuku. Lakini pia yuko Yasmin Delaware, mrudi uniulize hilo la pili natoka wapi, lakini naye anajulikana kama Yaya, na Maureen Caesar, Mnyamwezi wa kwanza kuwa mweupe humo ndani. Shukrani sana, tutakutana next week. All the best.
Thank you.
Thank you.